Shalom watu wa Mungu, naitwa Apostle Johannes John. Leo tuna ndoto. Ndoto inasema hivi kwamba unapoota unanyolewa nywele ina maana gani kiroho na kibiblia? Unapoota unanyolewa nywele ina maana gani kiroho na kibiblia? Nataka nikuulize, ulishawahi kuota unanyolewa nywele? Je, ulishawahi kuota kwenye kawaida tu nywele zako zimeondoka na haujui zimeenda wapi? Kuna watu ishara hii ya kupoteza nywele haitokei tu ndotoni, bali wengine unakuta wamelala, wanaamka wamenyolewa nywele. Unaweza ujiulize kwa nini mchawi akimbilie nywele zako? Nywele ni ishara ya ufahamu, ndio maana akili ni nywele. Lakini pia tunaona Samson. Samson nguvu zake zilikuwa kwenye nywele, ila alipotoa siri yake Delila akajua, akawaambia Wafilisti, wakaja wakamnyoa nywele, na hapo ndipo akatobolewa macho, na hapo ndipo kifo chake kilikuja kutokea. Kwa lazima tujue nywele zimebeba siri kubwa kwenye ulimwengu wa kawaida na wa mwili. Ndio maana mtoto unapokuwa umemzaa, nywele zake zile za kwanza ukiwa hauko makini zikachukuliwa na watu wa giza, ina maana moja kwa moja jua moja kwa moja mtoto yule wamemchukua ufahamu na wameconnect moja kwa moja na nguvu za giza. Ndio maana lazima uwe makini sana zile nywele zake za kwanza kuhakikisha unazichukua, unaziombea, unazichoma moto kwa jina la Yesu ili adui asipate nafasi. Maisha na safari ya hapa duniani unahitaji mahesabu makubwa sana ya kiroho kuliko unavyofikiri. Watu wengi leo wameharibiwa maisha, wamekosa mwelekeo kwa sababu walienda kusuka sehemu ambako si watu sahihi, wakachukua nywele zao, leo wanateseka. Kwa masaruni pia kuna wengi wameibiwa nywele, wameibiwa ufahamu, wamelogwa, wamekonektiwa na madhabahu ya kichawi, leo wanateseka. Shetani yeye kazi yake ni kuchinja, kuiba na kuharibu, na yeye ni mjanja wa kutafuta namna ya kumteka mwanadamu ili amteke ufahamu. Kumbuka mwanadamu ana vitu vitatu, ana nafsi, amina, ana roho, ana mwili na nafsi. Ndani ya nafsi kuna akili, maamuzi na hisia. Sasa shetani anapochukua nywele zako, ina maana anataka akuteke nafsi ili aweze kutawala roho yako na mwili wako. Nikiwa na maana gani? Anapochukua nywele yako, ina maana anataka ateke akili yako, ateke maamuzi yako na achanganye hisia zako. Sasa ukishakuwa na hisia zisizomwamini Mungu au akili isiyomwamini Mungu au mawazo na maamuzi yasiyomkiri Mungu na kutembea katika utukufu wa Mungu, ina maana moja kwa moja utaanza matendo machafu, moja kwa moja utaanza maisha yasiyompendeza Mungu, moja kwa moja unajikuta unaishi bila amani na furaha na maarifa na hekima na busara, na mwisho wa mwisho unakuta giza linakutawala, nuru inaondoka kwenye maisha. Sasa unapoona upo unanyolewa nywele, je, uliona unanyolewa kijijini au mjini? Uliona unanyolewa kwenye saruni au kuna mtu wa karibu yako alikuwa anakunyoa? Ni nani? Ukiona unanyolewa kijijini na watu wa kijiji, labda ndugu zako wa vijijini, ina maana ni connection ya roho chafu za kuconnect na madhabahu ya kiukoo ili wachukue ufahamu wako na kukunyima nguvu au kukosesha nguvu ya kufanikiwa kumtumikia Mungu na kuzidi kutangaza utukufu wa Mungu. Lakini ukiona nywele zinanyolewa, ina maana ufahamu unachukuliwa, maarifa yanachukuliwa, busara zinachukuliwa. Lakini pia ulinzi wa Mungu unachukuliwa, heshima inachukuliwa. Chukulia mfano mzuri tu, upo umenyoa kipara, unapita mbele za watu, ni mwanamke au ni mwanaume, unajisikiaje? Lakini pia kwenye maandiko matakatifu yameonyesha kwamba lazima tuvae aidha kofia au nywele ni heshima kwa mwanamke. Sasa ukiona heshima ile imeondolewa, utukufu ule umeondolewa, ina maana ni adui analenga kutudhalilisha, adui analenga kutuumiza, adui analenga kututesa, adui analenga kutuharibu. Unachohitaji ni kusimama kidete na kutokubali kuharibika. Unachohitaji ni kuwa na imani kwamba Yesu atanisaidia. Unachohitaji ni kubadilisha matendo yako yawe ni masafi ili shetani asipate mlango tena na kuachilia kile kilichochukuliwa. Unachohitaji ni kujikomboa na kunena kwa lazima na kutoka kwenye kila mapango na roho chafu ambazo zimefanya kazi kwenye maisha yako. Kumbuka hapa duniani usipokubali kusimama kinyume Na nguvu za giza kwa kubadili matendo yako na kuwa tayari kuomba na kumtanguliza Roho Mtakatifu, rafiki yangu, hutofika popote. Vita ya kiroho ni vita ambayo haionekani kwa macho, lakini imewatesa watu wengi kwa sababu hatujui, hatufahamu, tunatembea gizani. Tunachohitaji ni kuanza kujua kwamba Mungu yupo, anatupenda na anahitaji kutuokoa. Mungu yupo, anatupenda na anahitaji tubadilike. Mungu yupo, anatupenda, anahitaji tuchukue hatua. Leo rafiki yangu, sikubali kila siku kuwa ni mhanga mkubwa wa shetani, na wakati Mungu amekupa neema na Bwana wetu Yesu ndo njia pekee na uzima, ndo alikuja kutukomboa. Leo mrudie, badilika, acha njia mbaya na anza kuomba, kufunga, kukesha na kusoma neno. Anza kujitoa kwa ajili ya kazi ya Mungu ili kazi za shetani zianguke mbele yako. Naitwa Apostle, I love you. God bless you in Jesus name. Amen. Shalom.